E bwana, mambo vipi? Basi hapo jana usiku katika Insta story ya Harmonize aliweka picha yake, lakini akaweka pia picha ya kinywaji aina ya Hennessy ambacho ni kilevi, na akaandika maneno ambayo yanasomeka nalewa msilale. Maana yake kwamba katika nyimbo ambayo inaitwa Dear Ex, Harmonize aliamua kuandika ujumbe kwamba kwenye nyimbo hiyo kuwa siku akilewa atasema kila kitu. Basi jana ndo ilikuwa siku ambayo Harmonize mwenyewe aliamua kulewa ili watu wake wasilale na aweze kusema kila kitu kuhusiana na mahusiano yake ya mwisho. Basi baada ya Harmonize kuweza kunywa Hennessy ile na kulewa, aliandika wakala mrefu sana na kuposti katika Insta story yake. Wakala huo ulikuwa unamhusu moja kwa moja Madam Kajala ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, yani Dear Ex. Basi wakala huo ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. You can tell how walikuwa wanasubiri hii moment. Dakika tu wameshajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio kujichekesha and to be too sexy for Konde. I like it always. Simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia 10% ya kila ninachokipata. Shows, endorsement, kila kitu. Tell them ulikuwa na pini ya kila kadi yangu ya bank. Lol, bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia ningekusaidia hela ya service. I'm good guy, you know that. I even getting more money better than before. Lia, saga meno, omba msamaha, unaweza kufikiriwa, ila njia unayotumia hutoboi. Changanya na umri, wacha tuone, siongei tena. Haya sasa, wewe si msanii, nenda kalipize kwenye TV. Hayo ni maneno ya Harmonize kwa Kajala na aliposti pia picha yao. Basi kwa mengine mengi, hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.